Kama Rita amelipiwa kodi ni sawa, tena yule sio kodi tu, akianza kucheza matembele unalipa kila kitu. Zuchu huwezi ukampigia wewe mwanaume wako eti unamchamba Rita, hiyo sio sawa. Nidhamu ya wapi hiyo? Pengine mtu anaweza akasema kama namharibia Zuchu au namsimanga.
Mm. Mm.
Zuchu hana elewano na mama Nasibu, mama Dangote hawaelewani.
Mm. Mm.
Walikuwepo kina Zari hapa, usisahau, walikuwepo kina Hamisa, walikuwepo kina Wema.
Lakini yeye huwa anajikubali yuko natural.
Natural iachie misitu. Yule jamaa wa kitaifa, kijora cha shilingi 6,000, rangi ya zambarau. Zambarau ni rangi ya msiba.
Allahu Akbar. Ani
Zambarau ni rangi ya msiba, ni kujitakia mabaya.
maana tukija kutazama tunasema Zuchu amekosa silaha kwa sasa hivi.
Naweza nikasema hivyo, mpaka kuingia kwenye stage aina ile, yawezekana akawa amekosa silaha. Meanwhile, mama Nasibu yuko pembeni, amekunja nne, anawatazama.
Okay, kwa kumalizia hapo kwa sakata la Zuchu na Rita.
Ndiyo,
Aha. Rita katika waraka wake, mimi nauita waraka, kaandika kwamba kodi ishalipwa.
ndiyo, ndiyo,
Obvious huwezi ukasema kwamba nimelipiwa kodi wakati hujalipiwa.
wakati hujalipiwa
Utaogopa baadaye huyo bwana atakuja kukusuta.
kuku.
Ehe. Wewe sasa dada yetu, dada yake Rita.
Ndiyo, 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 ndiyo. Watu wanunuliwa majumba, watu wanunuliwa magari ya kifahari, nini kodi? Rita msichana mrembo mzuri kama alivyo Zuchu. Zuchu anapata backup ngapi kutoka kwa Nasibu? Kwa hiyo kama Rita amelipiwa kodi ni sawa, tena yule sio kodi tu, akianza kucheza matembele unalipa kila kitu.
Subiri kwanza.
Ndiyo,
Kuna kauli moja ya Rita alizungumza kwenye huu waraka.
ndiyo.
Aliweka wazi kuwa nimemkwangua kisawasawa, japokuwa ni mkopaji, kwa maana kwa namna moja au nyingine pia alipata nafasi na yeye ya kukopwa, ndio maana akaliandika.
Wajua hawa watoto wana maneno mengi. Wajua hawa watoto wana maneno mengi, na maneno haya, wajua kuna usemi unasema msimulia mvua iliwahi kumnyeshea.
Umemnyeshea na
Rita amezungumza maneno mengi, yawezekana na yeye aliwahi kukopwa, lakini amezungumza mengi mengi. Mwisho wa siku tunaangalia kilicho sasa ni kipi.
Zuchu katamba, bwana naye na anatamba naye.
Zuchu ametamba na anatamba naye, jambo jema, lakini wanaume hawa wa Kitanzania, kaka zetu hawa, wadogo zetu hawa, watoto wetu, sio wa kuwatambia hivyo. Ndio maana kuna siku nilisema Zuchu mvivu hahudhurii vikao vya wanawake, yaani vikao vya kina dada Zuchu mtegaji.
Kwa nini? No.
Sasa kuna mawili, yawezekana akawa ni kiburi chake mwenyewe au kaidi wake mwenyewe, maana sikia yako mengi, wengine wanamwambia hapendi kuambiwa. Kwa hiyo mengine nimwachie yeye tu, na mimi nimtakie kila la heri Zura.
Okay, Maimartha bwana, tukiachilia mbali sakata lao, lakini siku ya leo Mama Dangote ameachia waraka pia.
Ndiyo.
Naweza nikaiita short message kwamba wameenda Uganda kwa ajili ya mahali walioagizwa na Nasibu na kusema kwamba ndo atakuwa mke wake wa milele ama kipenzi chake cha milele. Sasa huyo Nasibu ni Nasibu Diamond au ni nani?
Ni Nasib Diamond na wamekwenda Burundi.
Yes.
Burundi. Nimeambiwa yule ni bibi wa Nasibu, yani bibi yake Nasibu. So yawezekana akawa ni mama mkubwa wa mama yake au mama mdogo wa mama yake. Kwa hali yoyote mi nadhani kijembe hicho, kijembe hicho,
Alikuwa anatuchanganya kijembe.
Kivipi?
kijembe. Kijembe kinakwenda kwa mama Zuchu na Zuchu, kwamba msijikute mmefika jamani, mambo iko huku, bado tumeshika muhimili.
Subiri kwanza, kuna kitu unanichanganya hapo
Sio watu wazima, sisi watu wazima.
eh.
Na mimi nisiwachoshe wanahabari, nisiwachoshe warembo hapa mbele yangu, niwaambie tu, mtoto kama hujamzaa sio wako. Kijana yoyote, we binti umeamua kumpenda kijana fulani, kama huyo kijana hujamzaa basi sio wako.
Atakuwa watu wengi.
Na kwa Zuchu pia, kama Zuchu hajamzaa Nasibu, yani kama Zuchu hajamzaa Nasibu, basi sio wake.
Subiri.
Sijui ikawa tayari wameshaenda kutafuta swala jingine kule Burundi. Kile karudi hapa ukashangaa ghafla Zuchu kapinduliwa meza kibabe. Watu wa Kigoma wale.
Unajua, najua nilishawahi kuzungumza na sio vizuri kila siku nazungumza. Mwingine mtu anaweza akasema kama namharibia Zuchu au namsimanga. Zuchu hana elewano na mama Nasibu, mama Dangote, hawaelewani. Kwa hiyo sichoki kumuhimiza Zuhura atafute wakati azungumze vizuri na yule mama. Yule mama inawezekana akawa anaumizwa na mambo mengi, na niwaambie tu kina mama, anayopitia mama Nasibu leo ni mapito ambayo atapitia mwanamama yoyote yule mwenye mtoto wa kiume. Kwa hiyo jambo analopitia mama Nasibu ni jambo la kina mama wote wenye watoto wa kiume, mmoja wapo nikiwa mimi. Tuombe sana, tusali sana, watoto wetu wasikutane na heka heka kama anazokutana nazo Nasibu. Sema Nasibu lenyewe liko fresh, ngangari, yawezekana kuna jinsi ambavyo anachukua maneno anayatupa pembeni. Kesho unaweza kaliona hilo linapanda ndege linaenda Senegal.
Na tayari ameshaachia video ya Nesanesa.
So unaona yeye na Rayvanny wananesa nesa wewe.
Natamani nijue kitu hapa kwenye hili sakata linaloendelea. Nasibu hajatia neno lolote.
Na ndivyo alivyo.
Ndio tuna muda tunakujaga kusema hata yale anayoyapostigi kwenye akaunti zake, muda mwingine kuna mtu ambaye anatumika kwenye kuandika, sio Nasibu.
Anamwandikia, yawezekana yule mama amejua kuwalea watoto wake kiukweli, kwa jinsi ambavyo tunaona mambo ambayo wanapitia, amejua kuwalea. Kuna kashikashi, maanake nasikia yule mama, yani ukitaka kuingia maeneo yao yule mama anakuwa mkali, wengine wanasema mama ana roho mbaya sana. Nimekuja kugundua ni a kind of protection kwa kijana wake au kwa watoto wake.
Kwa watoto wake sawa sawa.
Dunia imejaa
Kuuza dhahabu sio mchezo. Alafu kipindi hicho dhahabu ina bei yake, sio sasa hivi nakuelewa.
bwana we, si umenielewa bwana we? Alafu leo hii mtu anakuja kuleta maneno yasiyoeleweka. Aso kweli.
Lakini kwa taarifa zinazozagaa ni kwamba Zuchu kapoteza ile hadhi ya kuolewa. Hakuna mwanamume anayependa zile heka heka alizonazo Zuchu, kwamba Zuchu ana heka heka. Wewe tayari umeshaingia kwenye ndoa. Wewe kama dada, kama mama, hebu mshauri huyo binti na hizo heka heka zake hizo uziseme labda.
Zuchu kwanza, wajua wanaume hawapendi mwanamke mjuaji. Lakini unajua wewe, wanaume hawapendi. Mwanaume ni kichwa cha familia. Mwanaume anapenda ajue kila kitu yeye. Nahisi hivyo, mara nyingi nawaona hivyo. Kuna wanaume wengine, marafiki zangu, wadogo zangu, nawaona wako na mahusiano yao. Kwa hiyo akija na kulalamikia jambo, unajua shida ni nini. Kwa hiyo nilichogundua ni kwamba wanaume hawapendi mtu mjuaji. Nimwambie Zuchu aelewe, mwanaume hapendi mtu mjuaji. Mwanaume pia maneno mengi ndani ya nyumba mwanaume hapendi, sababu maneno mengi ni dalili za umaskini. Watu wenye nguvu wanafanya kazi, wanalipwa pesa, wanajenga maisha. Kingine pia mwanaume mambo ya kumfuatilia sana, ukaanza kuhendo mpaka mambo yake, wanaume hawapendi. Na hiyo Zuchu anayo. Zuchu huwezi ukampigia wewe mwanaume wako eti unamchamba Rita. Hiyo sio sawa. Nidhamu ya wapi hiyo? Na mama yupo anaangalia. Hiyo sio sawa. Na hakuna umuhimu wa kupambana na maadui wa mwanaume na wapenzi wa nje wa mwanaume. Hakuna umuhimu. Just take your time. Mambo yake Zuchu anamtosha, na ndio maana ukimwangalia kweli kuna mahali kidogo ameshuka. Mimi namuomba Zuchu. Mimi ni shabiki namba moja wa Zuchu. Namuomba Zuchu arudi kwenye muziki wake, tuanze kumpenda upya kama tulivyokuwa tunampenda.
Kwa maana pale hakuna ndoa tunaweza kuihesabia.
Ndoa hakuna pale jamani.
Tulikuwa tunahesabia mwisho Ramadhani, katikati ya Ramadhani pengine inaweza kapita hata kimya kimya, lakini
Mimi nilijua ndoa ingekuwepo, lakini kwa sasa naona kabisa ndoa hakuna, labda Tuwaombee kwa Mungu na tusubiri manusura yake.
Maana mwenyewe Mwenyezi Mungu ndo anajua.
Mwenyezi Mungu afanyie wepesi, kwa sababu jambo la ndoa jamani, nifunike kichwa kidogo. Unajua tena niwaombee, maana jambo la ndoa ni jambo la kumtanguliza Mwenyezi Mungu.
Tuko kwenye mfungo.
Watu wanaolewa tena, mtu saa nyingine akiwa busy anamtuma hata ndugu yake, kakangu, mimi niko Canada, naomba nenda kaniolee Zuhura.
Nenda kaniolee.
Kama Zuhura hayo yote yamekosekana, wasiwasi wake wa nini? Afanye kazi, apate pesa. Tena yule nimfundishe tu, mimi mara nyingi nimekuwa nikimfundisha, narudia tena hii siri mara ya pili. Yule angekuwa anakutana na Nasibu for a purpose. Baba, umeniita baba, baba, mimi nina jambo hili na hili na hili, tuhakikishe tunalisolve sawa. Wanasalimiana, wanazungumza maneno yao ya vijana, wakimaliza wanaondoka, anasaidiwa na tatizo lake. Una mganda bosi kama yule mwenye makampuni 6 7, utamweza?
Hapo sasa.
We mwenyewe unavaa kijora cha shilingi 6,000, nywele 14 kichwani, utamweza?
Natural.
Si walikuwa kwenye kipindi cha mfungo.
Natural girl.
Chini viatu hata uvae, utamweza Nasibu?
Unajua walikuwa kwenye kipindi cha mfungo mama.
Walikuwepo kina Zari hapa, usisahau. Walikuwepo kina Hamisa, walikuwepo kina Wema.
Lakini yeye huwa anajikubali yuko natural.
Natural iachie misitu. Yule jamaa wa kitaifa yule ana makampuni zaidi ya 6 na yeye ndio CEO.
Natural iache.
Misitu, unataka kuniambiaje yani? Hapana. Hivi vitu vinakwenda in professional way. Ipo siku Nasibu atastaki, yuko na Zuchu chumbani. Zuchu inabidi akae mezani amshauri, listen, tufanye hiki na hiki na hiki, tufanye hiki na hiki na hiki. Hey, mambo yanakwenda sawa, lakini kwa staili ile, tafadhali.
Sawa sawa. Sawa sawa.